Machaji na Manyonyois, Khamenei might have been killed kwa ile strike ya Israel. So Israel ina assess Khamenei was likely killed leo Mangware manze. Hiyo ni Channel 12 ya Israel yenye ina report hivyo. So kuna hii growing indication lakini sio official information. Na kama hii ni ukweli, jua hii ni noma, hii ni noma jo. Huyu ni supreme leader wa Iran jo. Unaona, juu mimi najua kama ni kweli Iran nayo he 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 watatoa saa zile mamisol zao zenye sijui walikuwa wameficha wapi. Wewe jua ni mbaya. Machaji na Manyonyois, mtu yoyote akitry kutuattack kama Kenya, unajua tuko na nini? Tuko na surface to air Python and Derby, inaitwa Spider Air Defense System. Hii kwanza tumeitoa Israel na 3.4 billion. Hii inachunga nchi yote. Hii ni kama kidomi yani, unaona. Ati missiles zimetoka Iran zinakuja huku. Ai. Nini mbaya na Wakenya?
Toka hapo utafinywa tumbo. Utafinywa tumbo. Chongqing chongqing chen yoko hinyo da. Chongi chongwa chu chung ah. Yoko hinyo ah.
Watu wangu wa Kipsigis, nataka mnijibu hii swali wa Kipsigis. Mbona any leader kutoka Kipsigis akikani kama anainuka juu zaidi lazima aanguke na ndege na helicopter? Wa Kipsigis, hebu niambie mambo. Alafu tena mniambie mnasikiaje kupoteza huyo MP? Nataka tu kusoma comments ndio niweze kuelewa kitu fulani. So wa Kipsigis, hebu jibuni hapa chini. Hii ni mwecheche. So Iran imetupa missiles mali Wakenya wanaishi, mtu wangu. Mali Wakenya wanaishi Qatar. Hii ni base ya workers mali wanatulia. Shughuli imerushwa jo. Manzi wa Kenya wangu, manzi kuweni safe bana, naombea usalama jo. Sitaki kusikia timu Kenya amenyuria kwa hii shughuli yenye hata hujui ni shughuli gani. Hebu cheki jo. Jua ni mbaya. Unasikianga vita ya ndovu wawili nyasi ndio inaumia msee. Sasa hata kuna ndege zinaburuka. Nimeona KQ wame cancel flights za kwenda Abu Dhabi. Qatar Airways saizi iko chini. Nakwambia buda ni mbaya. Machaji na Manyonyi. So Iran media ina allege that a girls elementary school pale vyo Hormozgan province ilikuwa struck last night. Wanasema ati watu 36 manzao wamenyuria, lakini hizi news bado hazijakuwa verified. Unacheki, ukicheki hii video inaonyesha hii ndio hiyo shule bana manze. So if confirmed, kama hii ni kweli, itakuwa one of the deadliest single strike on civilians jana usiku, mtu wangu. We jua ni mwecheche. Hii ni mwecheche, Machaji na Manyonyo. So kuna huu dame anaitwa Claire. Claire ako pale hivyo Chuka University, anafanya education, I think education na science hapo manze. Anaishi Roda Hostels, room number 13 pale hivyo Lowlands. Allegedly ameua huyu kijana anaitwa Kevin. Huyu kijana anafanya engineering, anatoka Bomet. So wasee walikuja wakapata Kevin kwa nyumba amedungwa visu za shingo, za kifua, mtu wangu. Na huyu dem anaitwa Claire hapatikani, ameenda missing. Watu wanasema walikuwa wana fight juu ya simu, sijui dem akaenda kulewa akarudi, allegedly akadunga huyu kijana, na saizi dem haonekani, simu imezimwa, hawajui mahali wako. So hii kesi DCI ndio wanafuatilia hii kesi, mtu wangu jo. Jua ni mbaya, kwani watu wa Chuka rada? Hebu nipelekeni na mtaratara jo, usitake jua. Malcom, my mom amekuwa akifanya kazi Koinange na ndio imenisomesha sahii niko university. I have seen videos of her kwa zile pono za vernacular language na pia a South African guy hapo 2014. Sometimes niko ashamed seeing my mom akikulwa na several men. The worst part ni mimi hunyonga na video za my mom usikii. Mom ashainipata mara mob but she didn't say anything. Sahii cause amekuwa mzee, yeye anatry online kama Chaturbate. I pray nipate job after shule, I take care of her. We! Hii ni mwecheche. Hii ni mwecheche, Machaji na Manyonyo. Hapa hivi ni Al Wakra, kuna base yenye workers wanaishi inaitwa Argentina Camp, kitu kaa hiyo. Cheki venye hiyo missile inakuja msee. Na unajua hapo kuna Wakenya wengi sana wanaishi hapa, mtu wangu manze. Tuombe Wakenya wako Qatar na pia other workers. Cheki venye missile imekuja. Ni kehuti kehuti saa hizi mtu wangu. Hey. Unajua saa hizi kenye Iran inafanya inatuma tu missiles to anywhere. Haiko strategic.
Sasa kama hii Argentina camp hii, mtu wangu. Hapa si military camp bana jo. Kehuti. Buda ni mbaya jo. Wase wenye mko Argentina camp hapo Al Wakra, manzi kuweni safe jo, kuweni safe bana jo. Juu ai. Ni mwecheche msee. Unajua mi napata hizi footages. Hakuna mwenye ako nazo. Buda nakwambia bana usitake jua. Hii ni mwecheche.
Ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruiyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege, ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana.
Hiyo ni mbaya. Hakuna mtu kuingia ati ndege. Ukiingia hakikisha umeingia na mtu wa UDA. Malcom, I need help. After my wife gave birth to our second son, she began experiencing a strong body odor. Even after showering and using deodorant or body spray, she's only okay for about an hour, then the smell returns. We went to the hospital to find out what was going on. She was first diagnosed with bromhidrosis, which is a chronic body odor condition. Huh? The doctor prescribed medical grade antiperspirants, topical antibiotics, special antibacterial soap, and recommended dietary changes. But despite all that, the problem hasn't improved. We decided to seek a second opinion. Another doctor later diagnosed her with trimethylaminuria, also known as fish odor syndrome. And here's where everything changed for me. Out of nowhere, I decided to do a DNA test. The results came back as a mismatch. Now I'm feeling like my whole life is falling apart. I don't know what to think, what to believe, or what to do next. I am overwhelmed. I need guidance. Hii ni mwecheche mtu wangu. Hii ni mwecheche jo. We! Machaji na Manyonyois, kama umenotice saizi, manze tuna consume more of Kenyan music saizi. Ah, yeah. Ukienda kwa mamix zote unapata mamix za ma DJ online Kenyan, Kenyan, Kenyan. Na hivyo ndio inafaa. Yaani tumefika sasa ile quality. Unajua sisi wa Kenya, I think pia nini musicians walikuja wakaelewa kenye tunataka. Unacheki? Unajua pale hivyo kulikuwa tuna clash, clash, clash. Saizi at least musicians wameelewa Kenya, what Kenyans wanted. Quality fulani wazimu. Tukataka high, yani wewe unasema nini wewe? Unajua sasa after sasa venye sasa wasanii wanatupatia hizo. Ai, wewe unacheki. Hebu angalia mashow saa hizi. Mimi sasa hata umeniletea sijui msanii mgani, sijui ametoka wapi. Ai, jo. Utaenda hiyo concert peke yako. Juu manze hebu cheki hata ukiangalia nini yangu Spotify. Kenyan, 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 Kenyan. Maybe kama ni international utapata na watu kama wazito kaki na Eminem, wewe watu kao. Lakini ati nini? Kenyan, Kenyan, Kenyan. Kwanza nafurahia zile ngoma zingine siku hizi hazichezangi ovyo ovyo. Ama unaenda bukla unapata tu wanacheza tu mangoma sijui gani gani. Hizo bukla watapoteza macustomer hapo jo. So Kenyan musicians manze kabisa jo. Saizi mmereach standard nyingine wazimu mwecheche. Na ni hivyo hivyo.